Umekifanya leo tokea umekuja hapa una pengine una solutions zozote kwamba najua nimetoka kufanya hichi kitakuja, hichi kitakuja.
Mashambulizi yatakuwepo. Yapo, lakini sasa kwa sababu nishapewa maelekezo kwamba ili nilipewa maelekezo ya kufanya ili kwamba wasiweze kuniattack. Yaani hata wakinitafuta pia wasinipate. Nilipewa maelekezo ya kimungu nini cha kufanya ili kwamba wasinishambulie.
Okay. Kwa sasa siku hii ya
Sababu ya ile nafasi ndio nayo kule ni kubwa, na hakuna nilikuwa naimudu.
Okay. Kwa nitendea kazi vizuri.
Umalikia ule nilikuwa na umudu, nilikuwa naitendea kazi vizuri, nilikuwa na umudu ule umalikia.
Okay. Sawa. Kabla hujasema chochote kwa jamii, pengine una kitu gani ambacho unataka kumwambia Mungu hivi sasa mbele ya media?
Labda kabla sijasema cha kumwambia Mungu, pia kuna hii najua itaenda kwa watu wengi na watu wengi itakuwa ni ngumu wao kuniamini kutokana na jinsi nilivyo, hivi unavyoniona hivi, lakini upande wa pili siko hivi nilivyo. Ni mtu mmoja katili, ni mtu anayependa madaraka, ni mtu mwenye roho mbaya, yani mwenye manunguniko, ni mtu ambaye tabia zangu kunywa pombe, ni mtu ambaye nilikuwa mzinzi sana, ni mtu ambaye nimetumia sigara, nimetumia kuberi, ni mtu ambaye pia ni mwizi, yani kwenye ofisi ninayofanya mwizi wa hela, hela nimechukua sana, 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 ni mwizi. Ni mtu ambaye kwenye uzinzi huko ndo usiseme, yani nimefanya vitu vya hovyo, vya hovyo, vya hovyo, yani uchafu mwingi. Kujisaga mwenyewe, mara kutumia karoti, mara kufanya kinyume na maumbile. Yani nimefanya vitu yani kwa kweli kwa ukikaa unasema hivi mimi nilikuwa mtu, ni kama mimi nilikuwa sio mtu.
Okay. Lakini hivyo unavifanya ukiwa katika ulimwengu mwingine, sio ukiwa hivi kamili.
Hata huo kawaida, unajua kuna ile hali nikwambia mimi waliniwekea roho ya uzinzi. Kwa ajili ya kuwapandikiza watu vile virusi vya ukimwi.
Oh, okay.
Lakini baada hapo nikawa namilikiwa na jini mahaba, kwa na mwanaume yule wa kipepo. Kitu kingine ambacho pia nisahau kwenye matukio, kuna watumishi wa Mungu ambao niliwaangusha, walikuwa ni watumishi kabisa, lakini huduma zao niliwaangusha wakaacha kazi ya utumishi. Walipoacha na kazi ya utumishi na huduma ikafa huko huko Mafinga. Wawili walikuwa wa kiume na mmoja wa kike, kwa hiyo watatu. Kwa hiyo niliwaangusha.
Okay.
Na katika huyo mmoja hapo, katika hao watumishi huyo mmoja hapo ndo nikaa na mtoto na yeye.
Na mtoto hujampeleka kule.
Mtoto wangu sishakwambia nilimuunganisha.
Ndio kumbe ulipata na huyo nanilia.
Lakini hajui, hawakujua kama mimi niko huko na hajui mpaka saa hizi. Labda kama wataona hii clip wataelewa sababu hatuna mawasiliano tena.
Na wewe umeshajipanga kwa majibu yote endapo atakutafuta.
Amin, akinitafuta mtu ndio maana nimekuja kujieleza. Mimi ananiuliza nini tena? Atajibiwa na Ngasa TV. Majibu yote na maswali yatapatikana humo humo. Ndio maana nimekuja kusema
Wewe nani alikushauri uje hapa Ngasa TV?
mimi niamua mwenyewe. Wakasema huwa naona kwenye TV watu wanashuhudia, yani ile kwa sababu niliambiwa nitangaze habari njema. Kwa hiyo ni moja kutangaza habari njema ili kwamba watu wajue nimebadilika.
Sahihi. Sahihi.
Lakini pia upande wa nijue, unajua ni matukio bwana unavyoishi. Kwa mfano kama mimi miaka yote toka shule ya msingi, sasa mimi na miaka 41. Mwaka jana ndo nimekuja kugundua kwamba mimi ni mchawi. Mfikiria toka shule ya msingi hapo nilikuwa na miaka mingapi? Hata 20, 10 na ngapi? Fikiria sijui karibia miaka 30 umeishi kwenye haya mazingira, umekuja kugundua leo. Kwa hata nikificha sasa nikaanza haya matukio nikificha, wale ninaowatendea mabaya, kuna siku wanaweza kukutana na watumishi wa Mungu wa ukweli wenye macho ya roho wa hewa wakawaambia kwamba nyie mlifiwa labda na mtoto, mtoto wenu alimchukua fulani, alimchukua labda Pendo.
Wakasema.
Sasa wewe wakati huo huko ndo umewaka kwenye utumishi unakuja kushushwa huko.
Ndio kweli.
Mtoto wetu yuko wapi? Mtoto? Au baba yuko wapi? Baba unaanza kushangaa. Au fulani yuko wapi? Kwa hiyo nikaona bora niseme ili hata wakija kunifuata na mimi niwe huru na kazi hiyo ya Mungu, yani kumtumikia Mungu niwe huru, yani nisiwe tena na nini? Na madai ya watu. So unaenda huko unawaza, unaenda unajua kuna wakati mwingine unakuwa unakosa confidence ya kumkanya mtu jambo.
Kweli.
Huwezi kumwambia mtu acha wizi wakati mwenyewe uliiba.
Kwa sababu wewe kweli.
Mimi katika vitu nimefanya kwa kweli, Bwana mwenyewe alisema nimeua sana. Mungu mwenyewe alifunua akamwambia mtumishi huyu kaua sana. Mtumishi akamwambia Bwana amesema umeua sana, lakini sikumwambia ni kwa namna gani. Nikamwambia tu ndio ni kweli, ila sikumwambia ni kwa njia gani, lakini kwamba nipitia njia ya ajali.
Na idadi hujui.
Hey, wewe paka Mungu anasema umeua sana, unafikiri kuna idadi hapo? Ni hizo ajali za magari, hizo ajali za magari kwa barabarani, magari ya Mafinga mara yamegongana, mara limepinduka, mara limefanyaje, mabasi.
Kitu gani unataka kumwambia Mungu siku ya leo?
Kwa kweli mimi nimemwambia Mungu namrudia, aniwezeshe niweze kusimama na yeye, anisamee kwa yale yote ambayo nimeyafanya, anisamee kwa kumkataa, kwa kutokumpenda. Maana ningempenda nisingefanya ya upande wa pili, lakini nilimkataa. Na hata aliposema kwamba umejichanganya, yaani nilikuwa ni mtu wa kumpinga sana, kufanya vita, anisamee kufanya vita na watumishi wake, kufanya vita na huduma ya kwake. Maana unapoenda kugusa kanisa Bwana umemgusa Mungu mwenyewe. Kanisa ni la Mungu. Unapomgusa mtumishi wa Mungu maana unaenda kumchokoza Mungu, maana ikaekwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo anisamee, maana kama watumishi wameua mpaka huduma zimekufa. Ina maana zile huduma zilivyokufa, ina maana kuna watu maisha yao walitegemea waokolewe, Mungu aliandalia labda waokolewe kupitia ile huduma, lakini sasa hawajaokolewa tena kwa sababu ile huduma haipo.
Unamwahidi kitu gani?
Kumtumikia. Sasa nimtumikie tu, nitangaze habari njema kama alivyofanya, na ndo nimeanza kwa Ngasa TV tangaza hiyo habari njema.
Unawaambia nini pengine wengine ambao wanafanya vitu kama vyako ambavyo pengine hatuwajui na wanatazama hivi sasa? Unawaambia kitu gani?
Kwa kweli ushauri wangu ni kwamba wachawi solution ni kuokoka tu. Hata ufanyeje mwisho wa siku, labda kama hutazunguka zunguka kwenye makanisa. Ila mimi napenda natamani waokoke, washinde, waishinde hiyo hali. Waishinde tu hiyo hali waokoke, kwa sababu shetani hampi mtu uhai. Shetani hakuongezei chochote, chochote.
Amen.
Unajua kuna wakati nilikuwa nakaa nasema Mungu unapumua kwa pumzi yako, alafu naenda kutumika upande mwingine. Umeniumba wewe, alafu naenda kutumika upande mwingine. Hivi najua nikawaza nasema najua Mungu una huruma sana. Hivi mpaka leo bado unaishi watu wote ndio umesema nimeua watu wengi sana, alafu mpaka leo bado unanipa nafasi ya kuishi. Nilikuwa na wakati nakaa unashangaa. Lakini sasa ukisema nifanye maamuzi, unakuta unasuasua, unasuasua. Lakini namshukuru Mungu nimeweza leo kuja kwa furaha kabisa, nikasema ngoja nikalibwage hili zigo. Nilikuwa na uwezo pia kubadilika kuwa mbwa. Mbwa pia inaashiria roho ya uzinzi, lakini nilikuwa naweza kubadilika kuwa mbwa. Nilikuwa na uwezo kumbadilishia mtu jinsia, mtoto mdogo unamvisha jinsia mtu mzima. Mtoto mdogo wa kiume unamvisha jinsia mtu mzima wa kiume, anakuwa na tamaa, anakuwa na tamaa. Lakini pia nilikuwa na uwezo wa kubadilika kuwa nyoka. Nilikuwa naweza kubadilika kuwa nyoka, nilikuwa kubadilika kuwa mbwa, nilikuwa naweza kubadilika kuwa samaki, nilikuwa na uwezo wa kubadilika kuwa bibi kizee, nilikuwa na uwezo wa kubadilika kuwa mtoto.
Ni kweli kabisa, sio story.
Kazini hapo. Vyote hivi Bwana alifunua. Kwa hiyo ukashinda yani ndio nakwambia ni pale nilipokamatwa kwenye ile kanisa, we Bwana alisema mambo mengi sana. Kwa hiyo yani hata ukijifanya jeuri.
Kuna siku yako ipo.
Mwisho wa siku yupo.
Kwa hiyo ukiwa nyoka unakuwaje?
Unatambaa kama nyoka.
Na hamna mtu ana uwezo kuuliwa.
So, kuna sehemu
Huwezi kuuliwa kama hivyo hata akikuona akiona nyoka.
kama akipita hapa, afu hata huwezi kuwa na habari. Unajua kule yani kuna ile dawa ukishapaka alafu na nafsi. Yaani unajua kinachofanya kazi ni nafsi. Ndio maana kuna madhabahu ya tumboni. Yaani mimi na nyinyi tunaweza kukaa hivi tukaongea, lakini mkiniuzi, nikiruhusu ile hasira ikiingia kwenye nafsi, nyie hamtakuwa salama. Lazima kuna kitu kitatoka. Yaani ile madhabahu itashtuka, ita react. Ukisha react tu lolote linaweza likatoka kwa likaelekea kwa mtu la kumzuru pasipo yeye kujua. Yaani nikikasirika tu na tutaona. Yaani unakuwa ukawaza tu kitu tayari. Au nikakuangalia tu, maana nilikuwa na nguvu kwenye macho. Kwa hiyo nikawaza kitu, kwa hiyo nikikasirika nikikukazia macho, ujue uko tayari una cha kwako, lakini wewe unakuwa uelewi. Unaweza kuangalia kwenye macho shida ikakupata, baadaye ukala chakula jioni ukasema ah, nimekula chakula nimetapika, sijui nini, kumbe tayari ushapigwa zongo muda mrefu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa sasa una kitu gani kwa ajili ya ule mtumishi ambaye
Kwa kweli nimshukuru sana Mungu. Njia anasema njia za Mungu sio za mwanadamu.
Yes.
Yes, namshukuru sana Mungu kwa sababu kwanza amenitumia mimi mwenyewe kupitia mimi mwenyewe kumwambia mama yangu aende kupata huduma kule, akakutana na mtumishi wake. Namshukuru Mungu na kupitia yule mtumishi sasa, shukrani nyingi kwamba akatupokea sisi, akanipokea na mimi nilipokuwa na moyo wa upendo na Mungu, kwa hiyo nikawa karibu naye sana. Lakini kwa bahati nzuri ni mtumishi ambaye ana macho ya rohoni, anaona sana sana. Yaani Mungu wa mahali pale anaona na anatenda sana. Kwa hiyo nimezunguka jamani kwenye makanisa. Nimeenda sana. Hamna hata aliyewahi hata kunusa hata kudodosa.
Lakini pale nikafika pakawa ndo mwisho. Na mimi nilikuwa nimemsogelea huyu, hata huyu kwa sababu ana macho ya rohoni na nini, angekuwa sio hivyo na ningemkamata ufahamu, lakini haikuwezekana. Yani nilidakwa mapema, yani hata mipango haijakamilika. Kila mipango nilikuwa yani nimekuja huku kila mipango ninayopanga inavuruga, kila mpango kuondoka nashindwa. Natakiwa niendelee kubaki pale nikamilishe, lakini kukamilika haikamiliki. Unapanga ili inapanguliwa, kupanga ili inapanguliwa. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kunipokea. Namshukuru sana kwa kuipokea familia yangu, kuihudumia. Namshukuru sana kwa kukaa na mimi kwa muda wote, maana yani ni vitu vingi nimetenda pale, nimefanyia vitu vingi sana sana. Nimefanya matukio mengi sana pale nyumbani. Namshukuru Mungu pamoja na yote amenivumilia mpaka leo nimefikia hatua ya kufanya maamuzi ya kurudi. Kwa hiyo namshukuru sana, nashukuru sana kanisa kwa sababu kanisa lilijua pamoja na kujua, lakini ndio hivyo waliendelea kunifanyia counseling kwa habari ya haya masuala ya uchawi, wakinipa na muda wakasema, na uzuri wa haya mambo wanakwambia amua mwenyewe. Ehe, tukikulazimisha inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo amua mwenyewe. Kwa hiyo nawashukuru kwa kweli, namshukuru sana sana. Amenisaidia kwa vitu vingi sana sana. Mambo mengi sana amenisaidia. Kiasi kwamba kuna wakati nafikiria nasema ingekuwa ni mimi, sijui kama ningeweza. Sijui kama ningeweza, lakini amenisaidia vitu vingi sana. Yaani siwezi kueleza ni vitu, lakini kwa ufupi amenisaidia vitu vingi sana.
Okay. Haujapendezwa kuwaomba radhi pia wale ambao umeshafanya?
Yaani sio tu, yaani sio wale tu. Natakiwa
Ungetumia hii nafasi pia kuomba radhi na
niombe kwanza msamaha kwa mtumishi na familia yake. Kumbuka ni mtumishi wa Mungu, alafu nimekuja kwa lengo la kufanya uharibifu na kuharibu huduma ya Mungu. Nimuombe sana msamaha kwa sababu sawa kanisa halijafa, limezidi kuongezeka, lakini yamkini pale lilipokuwa sio hapo ambapo labda limekusudiwa, lingekuwa limefika mbele zaidi ya pale. Huduma ndio imekuwa imeongezeka toka nimekuwepo pale, lakini zile hatua za kwa watu wanakaa na wewe, labda umefanya hiki, matukio haya haya. Kwa hiyo namuomba anisamehe kwa matukio ambayo pia nimefanya nyumbani, watu wanaumwa na changamoto, wanapitia vifua, ule ni uharibifu, maana gharama za pesa pia zinatumika kuwatibu, kuwasaidia, anashindwa kuwahudumia watu vizuri sababu huku nyumbani tena huku kuna hiki, kuna hiki, yani nakwamisha watu, huduma zinakuwa haziendi vizuri. Naomba wanisamehe. Lakini pia kanisa linisamehe kwa sababu kuna watumishi wengine pia wapo ambao walikuwa wakipambana kwamba kanisa likue, wanaomba na wanakesha, wanafanya nini, lakini mimi nikawa niko kinyume na wao. Naomba wanisamehe. Naomba wanisamehe familia ya kwangu ambao nilitoa kule mzima mzima kwamba itumike kule, inisamehe hata kwa yale ambayo nimefanya ya kuwaumiza hapo kumuondoa na mzazi, wanisamehe. Naomba ndugu wanisamehe kwa wale ambao nimewatendea, yanaumiza, yanaumiza, najua yatawaumiza. Yaani sina la kusema, Mungu tu awasamehe, awape tu uvumilivu, maana nitakuwa ni kama naamsha misiba tena kwa namna nyingine.
Kweli.
Mungu awape tu uvumilivu, anisamehe na awape tu, yani awape tu uvumilivu, awape kusahau, awape kupita, awape kuyahimili hayo watakayokuwa wameyaona na kuyasikia. Lakini nimekuja kusema kwamba inatosha. Ya, inatosha. Kwa hiyo naomba wanisamehe na watu wengine baki ambao nimewatendea mambo hayo, maana Bwana alisema nimeua watu wengi sana. Na ni kweli ni watu wengi sana. Wapo ambao tumewachezea ndoa zao, wapo ambao tumeharibu biashara zao haziendi, zimevurugika, wapo ambao wana vifua vinawauma, wanakohoa huko, wanahangaika, ni kwa sababu yetu. Wachawi ni waharibifu kiukweli, yani ni vurugu. Kwa naomba tu wote wanisamehe. Najua wengine hawatapokea, lakini nimesema tu naomba tu wanisamehe.
Kila mtu anakosea kwenye hii dunia.
Kila mtu anakosea, lakini kuna makosa mengine bwana. Kuna wakati unajua unavaa usiku unasema hivi ingekuwa ni mimi afu inakuwaje? Ndio hivyo, naomba tu wanisamehe sababu namshukuru Mungu.
Mungu ukirudi kwake anakusamehe kweli.
Namshukuru Mungu amenipa nafasi siku ya leo. Namshukuru, nitalala kwa amani kwa sababu nilikuwa natamani toka jana nilipompigia akaniambia mbona uko unanilii sana. Nikasema hili jambo nataka tu nilitoe, maana naona nijue nini kitachofuata. Maana najua kuna watu nitaachana nao, kuna ndugu atanikataa, watanitafuta, undugu utakuwa haupo. Yaani kuna maisha naenda kuyaanza mapya.
Okay.
Ndio maana nikasema nje nitoe kwa sababu maisha naenda kuanza haya maisha sasa, maana itakuwa ni mimi na Mungu. Kama kuna ndugu atakuja haya, kama hatakuja Basi kwa sababu kwa hili jambo hawatalipokea yani kwa mwanzo, haitawafurahisha, itawachukua muda na wao pia kurudi kwenye hali ya kawaida.